Makamu wa pili wa Rais kaka yangu Steven Mguto, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Group Engineer Hersi, mkurugenzi wa ukaguzi wa TFF kaka yetu Hassan Njama, viongozi wa vilabu walioalikwa, wageni mbalimbali, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Jukumu langu kubwa hapa ni kushukuru Rais wetu wa TFF Wallace Karia. Tulipokuwa tunasaini mikataba iliyopita ya udhamini wa ligi, alisema tutaendelea kuitana kwa ajili ya kushuhudia kuongezeka kwa wadhamini mbalimbali kwenye ligi kuu yetu na ligi zingine. Kwa hiyo leo tumeitana tena, tunaendelea na kazi ile ambayo President Wallace Karia alisema ya kuingia mikataba na wadhamini katika kuboresha ligi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru GSM Group kwa kuamua kuwekeza katika ligi kuu ya Tanzania. Ligi zetu ikiongozwa na ligi kuu imeendelea kuwa ligi bora sana katika bara la Afrika. Na kutokana na ubora huo, ni matarajio yetu kwamba wadhamini mbalimbali watajitokeza kuendelea kuwekeza kudhamini ligi yetu. Na assurance yetu kubwa ni matumizi mazuri ya pesa hizi ambazo zinatolewa na wadhamini mbalimbali kwamba zinufaishe vilabu vyetu. Kwa hiyo hiyo assurance ipo pale pale. Tutatumia fedha hizi ambazo zinatolewa na wadhamini wetu kwa manufaa ya vilabu ambao ndio mdau mkubwa katika ligi yetu. Tunaingia leo mkataba na GSM Group, mkataba wa 2.1 billion. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Miaka mingi iliyopita katika ligi yetu, wale ambao ni mashuhuda, tuliona baadhi ya timu inakwenda kucheza mechi inalipiwa nauli na timu ambayo inakwenda kucheza nayo. Tulishuhudia baadhi ya timu zinapewa pesa, zinaambiwa mechi yako ya nyumbani utachezea hapa hapa Dar es Salaam, tutakulipia accommodation. Tuliona baadhi ya timu wachezaji wanakaa miaka sita, miezi 6, miezi 7, 8, wachezaji hawajalipwa mshahara. Rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Mgunda alisema wakati huo, alisema timu yake mwezi mmoja wao una siku 90. Maanake hajawahi kulipwa mshahara katika siku 30 za mwezi, alikuwa analipwa baada ya siku 90. Sina maana ya kumofend Vice President, manake naye anatoka kwenye timu hiyo, lakini hizo ndo facts, huo ndo ukweli kwamba tulikotoka vilabu vyetu vilikuwa vinaendeshwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo tunapopata wadhamini ambao wanawekeza fedha zao kwenye ligi yetu ni jambo la kushukuru sana, na ni rai yangu kwamba hata wenzetu wengine wataacha kufanya mzaha na uwekezaji ambao unasaidia kukuza soka la Tanzania.
Yapo mambo ambayo tunaweza tukaendelea kutaniana, lakini kwenye mambo ya msingi ni lazima kuyaunga mkono. TFF itaendelea kufanya kazi na wote ambao wanataka kuwekeza katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu, na tutafanya kazi hiyo kwa uwazi bila hofu, kwa sababu dhamira yetu ni kuendeleza mpira kwenye nchi yetu. Jambo ambalo GSM Group wanalifanya leo ni jambo la kuigwa, na katika familia ya mpira kama kuna watu wanafanya jambo la maendeleo, sisi wajibu wetu ni kuwaunga mkono. Kwa hiyo tuwaunge mkono wenzetu wa GSM kwa kazi, kwa investment ambayo wanaingia kwenye mpira. Nilikuwa namtania hapa engineer, namwambia tulipata sponsorship deal ya kwanza ya haki za matangazo kutoka kwa Azam mwaka 2012. Katika ukumbi ule, wakati tunasaini package ile ya kwanza ya Azam, ilikuwa full packed na waandishi, na 95% ya waandishi hawakuunga mkono mkataba ule. Waliokuwepo ni mashuhuda, na hoja yao ilikuwa kwamba pesa ile ambayo Azam wameingia mkataba na TFF ni pesa ndogo. Mimi nilikuwepo na Mwakalebela alikuwepo, na majibu yetu yalikuwa simple sana kwamba mbili inaanza na moja, ndogo kwa sababu ndio inaanza, hiyo kubwa inaanza na ndogo. Na tulisema kwamba katika historia ya mpira wa nchi yetu hatukuwahi kupata pesa za udhamini wa haki ya matangazo. Kwa hiyo tunaanza na hiki kidogo, hicho kikubwa ambacho kila mtu ana dream kitakuja. Hiyo ilikuwa mwaka 2012 hapa hapa Serena Hotel. Na leo sisi wote mashuhuda tumeona package kubwa ambayo Azam wamekuja nayo kuinvest kwenye mpira. Kwa hiyo leo tunaingia mkataba mnono na wenzetu wa GSM Group wa 2.1 billion shillings. Ni mkataba mkubwa, na nilikuwa namwambia mkurugenzi wa uwekezaji wa Azam wa GSM Group kwamba after 2 years utakuja na mikono yako umeweka nyuma, tuna negotiate mkataba mnono zaidi. Kwa hiyo wakati tunashukuru, na lilikuwa neno la kushukuru kwa GSM Group kwamba tunashukuru kwa mkataba huu wa 2.1 billion. Na sisi kwenye mpira tuna tabia, kwenye familia ya mpira mtu akisema asante msikilize vizuri, kwa maana akisema asante maana yake halisi ni kwamba anahitaji zaidi. Kwa hiyo GSM Group tunashukuru sana kwa 2.1 billion, na commitment yetu iko pale pale kwamba pesa hizi zitaenda kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu. Tunataka pesa za wawekezaji zinufaishe vilabu, pasiwe na shida katika uendeshaji wa vilabu vyetu. Tunataka mpira uchezwe uwanjani. Ligi imekuwa ngumu, Hatutaki mtu anacheza anafungwa kwa sababu ana njaa. Hapana. Hatutaki kusikia mtu anafungwa kwa sababu hana uwezo wa kulipa mshahara. Hatutaki kuona timu zinashindwa kulipa mishahara ya makocha wao, wachezaji wao na watumishi wengine. Kwa hiyo pesa hizi niwahakikishie GSM Group kwamba zitawafikia walengwa kama ambavyo tumekubaliana katika mkataba. Na tumeanza kutengeneza mfumo ambao tutashirikisha vilabu vyote wa kuhakikisha kwamba tuna monitor pesa zote ambazo zinaingia katika vilabu na zinavyotumika. Akiindozi huko kwenye klabu matumizi ya pesa, sisi huku katika mfumo wetu tunamuona, na tutachukua hatua haraka pale tunapoona kuna matumizi mabaya ya pesa kwenye vilabu. Mfumo huo upo tayari na tutawaita wanahabari tuzungumze nao, lakini tutawaita na wenzetu wa vilabu. Tunaendelea kuwapa training ili wajue namna gani ya kutumia funds hizo. Tumeanza kufanya mazungumzo na bodi zetu za ukaguzi kwamba vilabu navyo vitashindanishwa kuona vilabu gani vinafanya proper management ya fedha zinazotokana na uwekezaji na resources zao mbalimbali. Basi kwa hayo machache, naomba tena nirudie kuwashukuru GSM Group kwa this big deal. Tunasema asante, na kama nilivyosema mwanzoni, tukisema asante manake we need more. Baada ya miaka miwili nadhani tunaweza tukarudi hapa tukawaita tena waandishi wakawa mashuhuda kwamba kile kilichofanyika miaka miwili iliyopita, tutakaojaliwa uhai tutakwenda mbali zaidi. Natoa wito kwa makampuni mengine ya ndani na nje ya Tanzania ambao wanataka kuwekeza katika ligi kuu yetu, tunawakaribisha. Milango iko wazi, tutafanya kazi na wote ambao wana nia njema ya kuendeleza ligi yetu. Asanteni sana.